Wakenya maoni yao kuhusu hatua ya uongozi wa vyama kuwataka baadhi ya wawaniaji katika baadhi ya maeneo nchini kuacha kuwania na kuwaruhusu wenye umaarufu zaidi kwenda debeni.
Kwenye makala ya Sauti ya Mwananchi tunauliza Wakenya iwapo wanakubaliana na hatua ya vinara wa vyama kuagiza baadhi ya wagombea kujiondoa kwenye kinyang'anyiro. Je, maoni ya Wakenya ni yapi?
Hiyo maneno ya kuambia mtu a step aside awachie mwingine, kwangu haifai kitu, haikai kitu mzuri, kwa maana au wanamwambia au mwenyewe bado hawajaingia kwa uongozi na wajui hata kama watafaulu. Sasa wakati umeambiwa uwache kukuwa an aspirant, atu utapewa kazi ingine, kazi ile hujajua hata kama atapata. Mi naona sio kitu mzuri.
Mimi naona wote wasimame. Unajua kila mtu ako na pati yake. Sasa akisema mwingine achie mwingine, hapana. Wacha wote wasimame, waende kwa kiwanja, mwenye atachukua achukue. Inaona anga hivyo.
I'm agreeing with it because also when they appoint someone, when they tell you to step down for someone, maybe they know that this person maybe is going to be, he's a good person, he knows how to debate in parliament, maybe someone with experience. And we need people, this coalition are looking for people who can really stand with them during these debates in parliament.
Kulingana vile nimependa baba akuwe rais wangu, ningependa tena nichague hapa ule MCA, ule mbunge mwenye atakuwa saidi yangu. Kosi kunichagulia pengine na mtu amekuwa corrupt ama hakuniongoza vizuri, ni kumrudisha sababu ya chama, sitafurahia. Itabidi nirudishe ule hata kama mwenye hata wenye amekataa huyo, hata kama ameingia independent.
Na hayo ni baadhi ya maoni kutoka kwa wananchi. Dorcas Kurui, LookUpTV, Nairobi.